Sikiliza, sikiliza, tuelezane ukweli, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu. Tuelezane ukweli ambao utakuwa na uwezo wa kutufungulia milango. Vile vitu wanavyoita kwamba ni malango, malango vinashinda vinaimbwa kila siku, malango, malango. Kanuni yake tu ni hii moja. Tuingie katika maandiko kabla tujaingia katika tafakari. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 22. Tuangalie mstari wa 37. Tuone maneno ambayo Yesu Kristo aliwahi kuyatamka. Unanielewa vizuri? Haya maneno yana siri kubwa sana ambayo mtu yeyote akiyatambua na akajua jinsi ya kuyaheshimu, yani huyo mtu ana neema. Ndiyo, tuangalie Mathayo sura ya 22 mstari wa 37. Sipendi kuanzia nyuma, naenda tu kwenye kini moja kwa moja. Ehe, tutapeana mustasari ili kujaje mpaka nawaambia maneno kama haya. Ndiyo, halafu tutaelezana faida zinazokuwepo katika hilo. Haleluya! Sikiliza Mathayo 22 mstari wa 37. Panasema hivi. Pako wapi? Pako wapi? Pako wapi? Mstari wa 37 na 7 na 7 na 7, ndiyo. Haya, panasema hivi. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sikiliza, chimbuko la Yesu Kristo kumwambia huyu mtu ambaye alikuwa anajifanya ni mtu mwenye akili. Wale watu walikuwa wanajifanya ni wasomi wa nyakati zile, wakataka kujiletesha usomisomi wao kwa mwana wa Adamu, mwana wa Mungu ambaye ndiye Mungu mwenyewe Yesu Kristo. Akawaonyesha namna gani ambavyo yeye ndiye msomi. Unampima, yani walikuwa kama vile Wakenya huwa wanasema walikuwa wanampima bangi. Unampima bangi Yesu Kristo, unampima bangi Mungu. Yani walikuwa wanampeleleza, tena ndani yake kukiwa kama kuna kebehi. Walimhoji kwamba hapo juu walikuwa wamemuuliza kwamba alikuwa ni mfarisayo mmoja, alitaka kumpima akili akijifanya yeye ni mfahamu. Akataka kujua, acha tupasome kidogo ili tujue hili jibu lilivyokuja, kwamba alikuwa ni mfarisayo mmoja. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria ndiye akamuuliza, akamjaribu. Kwa hilo swali lilikuwa ni kama vile jaribu. Walimjaribu nao walitaka kumsaidia shetani katika kumjaribu Yesu. Alimjaribu, alikuwa anampima akili, anampima bangi. Sasa alikuwa anafikiri mwana wa Adamu anavuta bangi, mimi sielewi. Kwa hiyo akampima na Yesu Kristo akamtambua, lakini yeye kwa sababu hapimiki na hashindani na mtu, akamwekea tu live pale, akamwambia tu kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Unasikia? Sasa kwa kumkomeshea akamweleza na kitu ambacho hakumuuliza. Ukienda katika mstari wa 38 akamwambia hivi, hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Akamwongezea pale mbele kidogo akasema, na ya pili nayo yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unanielewa vizuri? Ukisonga mbele atamwambia kwamba katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa yani alimtwanga akamjaza detail, yani naona aliondoka pale amemkata maini. Unajua kile kitu anaita kukata maini? Alimmaliza. Finish. Class. Do you know? Yani naye alifumbwa kinywa.
Kule sasa alikuwa ameshawafumba vinywa Masadukayo ambao walikuwa nao wameshamjaribu jaribu na vijimaswali swali vya kujifanya nao wana akili. Unaona Masadukayo ni miongoni mwa watu walikuwa wanajifanya kwamba hapa wako vizuri. Sasa sijui wakadhani kwamba wako vizuri sawa sawa na Mungu. Ujinga ndio ule tunaitaga ujinga wa kiroho. Unaona? Wewe unampimaje Mungu? Wewe unampima aliyekuumba? Si ni kukosa akili. Kwa hiyo iko hivi. Hapa tunajifunza somo lile lile lihusuru upendo wa kumpenda Mungu. Unasikia? Kama mada fulani tuliwahi kujadili siku chache zilizopita, takriban kama maybe siku 7-10 zilizopita. Hii ni uniformity, I can call it part 2 ya somo la mpende Mungu au mpe Mungu mapenzi. So inaendana kumpenda Mungu. Hebu tuendelee kujifunza kuhusu habari ya kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu, katika kumpenda Mungu kuna kila kitu. Piga makofi kwa Yehova. Haleluya. Yes, there is everything in loving God. Ukimpenda Mungu hakuna kinachopungua ndani hapo. You are absolutely complete, so fulfilled spiritually and fleshly. Utakuwa uko sawa kiroho na kimwili kama wewe unampenda Mungu. Kwa nini? Kama nilivyosema, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yani inamaanisha kwa namna zote. Ndio tafsiri yake. Usimpende Mungu kihivi na usimpende kivile. Yani mpende Mungu kwa ujumla. Love God generally. You understand? Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Tumfuate. Yeye ana kila kitu. Ukimpenda utaona raha. Unanielewa vizuri? Tuko pamoja Msadukayo na Mfarisayo? Unisamehe. Nasema hivi kwa sababu hapa alikuwa anazungumza na Wafarisayo. Ila leo habari hii inakuja kwetu sisi. Acha sisi wenyewe ndio tuwe Wafarisayo. Miongoni mwetu kuna Wasadukayo humu humu, sawa? Wasadukayo wa kiroho, watu wanaojifanya kwamba wana bongo, kwamba medulla oblongata zao zinafanya kazi sana kwa kiwango cha kupimana na Mungu. Unanielewa vizuri? Usimpimage Mungu. Mungu hapimwi. Ukimpima ataishia tu kukatwa maini, hata kumaliza kwa points. Bora umwendee mwana wa Mungu kwa kutafuta mafundisho ili uelewe vizuri, ikusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo. Kwa hiyo neno la Mungu la leo linataka kutufundisha jinsi ambavyo kumpenda Mungu ni kitu cha lazima. Tena linatufundisha kumpenda Mungu kikamilifu. Ndio maana ya kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Maana yake roho yako yote umalizie kwake, nguvu zako zote umalizie kwake, akili zako zote umalizie kwake. Kwa hiyo utumie bidii ya akili katika kumpenda Mungu. Moyo wako wote, yani umalizie kwa Mungu, sio mpende Mungu bla bla, halafu moyo wako uko kwingine. Unaelewa maana yake? Na unapoambiwa kwamba kwa nguvu zako zote, inamaanisha kwamba usiweke ulegevu. Inamaanisha kwamba kama wewe unampenda Mungu, inamaanisha kwamba hata majaribu yakija labda kwa nguvu, na wewe upambane kuyashinda pia kwa nguvu. Yani kadiri unakumbana na tuseme vikwazo vya Ibilisi, kadiri vinavyokuja kwa nguvu, na wewe ndivyo uzidishe nguvu ya kupingana navyo. Unanielewa vizuri? Au upande mwingine ukiambiwa kwa nguvu zako zote, basi hata kama inapofika wakati wa kwenye swala la kumtumikia, umtumikie kwa nguvu tena zote, sio kwa ulegevu. Unanielewa vizuri? Inapokuja katika swala la kumtolea, umtolee kwa nguvu zako zote. Manake kama mfano kuna mahitaji katika kanisa au katika huduma ya Mungu, ile pesa, ile gharama inayohitajika kwa ajili ya shughuli ya Mungu uitafute kwa nguvu zako zote. Kama wewe ni mfanyakazi, ufanye bidii ya kuhakikisha kwamba unapata kifungu kikubwa cha kutosha cha kumpelekea Mungu. Usimtafutie Mungu riziki au sadaka kwa ulegevu, ili kusudi upate sadaka ya kutosha. Yani uweke nguvu zako zote katika kila namna ili umpendeze Mungu, afurahi kwamba nguvu alizoweka ndani yako zinamtoa Tumikia. Unanielewa vizuri? Unaelewa neno la Mungu? Kama unaelewa vizuri sema amen. Asante. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, Bwana Mungu awabariki sana. Hili ni neno la Mungu linalotufundisha kwamba kwa chochote unachokifanya kwa Mungu, unanielewa vizuri, ukifanye yani kikamilifu, kitimilifu. Ndio maana ya kwa hii neno ote, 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 wote, zote, wote, moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote, ote, ote, ote. Hakikisha kwamba yani wewe unakuwa ni ote. Yani I think you understand. Nadhani unaelewa. Ingia kikamilifu. Kama umeingia kumtumikia Mungu, ingia mzima mzima. Usiingie robo robo, usiingie nusu nusu, usiingie robo tatu robo tatu, usiingie 0.99. No. Get inside hule completely. Understand? Together? That is the meaning of today's sermon. Ingia mzima mzima kwa Mungu. Ingia mzima mzima kwa Yesu. Kama unatumika, tumika kikamilifu. Kama unatafuta kumpendeza Mungu, mpendeze kikamilifu. Unanielewa vizuri? Kama umechagua kuichukia dhambi, chukie absolutely 100%, not 50-50. Understand? Tuko pamoja? Hallelujah. Amen. Hallelujah. This is the complete meaning of today's sermon. Mpende Mungu katika kila namna na tena kikamilifu. Sio kisanisani, sio kihunihuni, sio kijanja janja, sio kisiasa siasa, sio kidanganyifu. Haleluya. Haleluya. Sio kumtumikia Mungu unachanganya na nguvu za kiganga za uganga wa kienyeji. Unanielewa vizuri? Sio kumtolea sadaka Mungu sadaka za uongo. Unanielewa vizuri? Unamletea Mungu sadaka, unasema eti ni sehemu ya 10, na kumbe umetoa sehemu ya 100 au ya 1000. No. Au unasema umemletea Mungu sadaka, kumbe umetoka kuiba. Mungu anapokeaje sadaka umetoka kuiba wewe? Umeacha kule, umeua watu, alafu unaletea Mungu sadaka. Umeibia mtu, anabaki analia, anakosa hata pesa ya kuemea chakula, eti unaleta sadaka. Nani amekuambia? Utapigwa kwa sababu tu hiyo hiyo unadhani ni sadaka, badala yake inakugeuzia mapigo ya hatari. Unaonywa. You are being warned. You should exercise care. I tell you, take heed. Chukua tahadhari kabla hujaumia. Unanielewa vizuri? Mimi nadhani somo la Bwana inaeleweka. Acha tusonge mbele. Hebu soma katika kitabu cha Mithali ambapo panatuambia kwamba panasema ni Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Yesu Kristo akawaambia watu wale, nawapenda wanipendao, nao hao wanitafutao kwa bidii watanipata. Unanielewa vizuri? Mungu anapenda mapenzi, ndugu zangu. Anahitaji kupendwa. Mungu hapa anaweka bayana kwamba hawezi kamwe, it never happen, it never exists that kwamba eti itokee kwamba Mungu ampende mtu asiyempenda. Kama ilitokea ni wakati ule ambapo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Unaelewa vizuri? Ili kila amfanyaye aje asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni enzi zile kwa ajili tu ya nini?
Ile huruma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ile Yohana 3:16. Enzi zile, unanielewa vizuri? Lakini ukishindwa kuitumia vyema ile neema, unanielewa vizuri? Ile neema ya Yohana 3:16, ile neema ukishindwa kuitumia vizuri, usidhani kwamba Mungu atakupenda tena kama wewe humpendi. Kwa maana ile ilikuwa ni neema baada ya kuwa mwanadamu ametenda dhambi. Unaelewa vizuri? Mungu alimpenda mwanadamu, alikupenda wewe, alinipenda mimi, alitupenda sote mahali hapa, na hata wale wanaotufuatilia online aliwapenda tangu uumbaji. Ndio maana akatumba kwa mfano wake. Si kila siku napenda kuambia hili jambo. Ule ni upendo wa ajabu. Akatumba kwa mfano wake. Ule ulikuwa ni upendo wa ajabu. Unaelewa vizuri? Akarudi akaja akaonyesha tena huo upendo baada ya kuwa tumetenda dhambi. Kipindi kile nyoka atudanganye. Mimi Adam na wewe Eva tukatenda dhambi. You understand me? I think you understand me very, very nice. Unanisikia? Ndipo hii aya ya Yohana 3:16 inapofanya kazi kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Unanielewa vizuri? Ili aje afe msalabani tuokolewe na hizo dhambi ambazo tumezitenda sisi wenyewe kwa upumbavu wetu wenyewe, kwa ujinga wetu, kudanganywa na kale kanyoka kafara kapumbavu kale ka stupid. Unanielewa vizuri? Ndipo akamtuma. Inawezekana aliona kwamba tulizidiwa akili, ndio maana katuhurumia. Lakini sasa hivi elimu ilikwisha kuwa wazi. Yesu mwenyewe alihubiri, mitume wakahubiri, hata wahubiri wengine wengi wanaendelea kuhubiri, hata huyu Bwana leo yuko anahubiri, mambo yote yako wazi. Kwa hiyo kwa sasa hiyo neema haitarudi. Ni jukumu lako umpende Mungu ili ndipo akupende, vinginevyo Mungu hatakupenda, atakuchukia na utaumia. Kwa hiyo angalia, tahadhari sana my friend, ndugu yangu, rafiki yangu, dada yangu, kakangu, mamangu, babangu, mjomba wangu, nani na nani, every kind of relationship. I am telling you all over the world. Nawaeleza dunia nzima, elewa hili. Neema ya Mungu ilishabadilika, imekaa katika mfumo mwingine. Neema ya Mungu ina namna fulani ambayo inakaa tofauti na vile ilivyofanya kazi nyakati zile. Sasa hivi imekaa katika mfumo mwingine, inahitaji umpende ndipo uone raha yake. Vinginevyo Mungu hana muda na wewe, badala yake anakuweka tu hakiba, uje ukione cha mtema kuni cha moto. Ndiyo iko hivyo ya. Nyie mambo sio mepesi. Kwa hiyo anawapenda wampendao, nao wamtafutao kwa bidii watampata. Kwa hiyo ukiwa na bidii ya kumtafuta ndipo utampata. Ukiwa mzembe huna bahati. Si ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya walio na nguvu. Si neno la Mungu linaongea katika kitabu hiki kitakatifu? Si linazungumza ufalme kwamba tangu sasa. Msiniulize kwamba imeandikwa wapi, kwani si mnajuaga? Si linaongelewa kila siku? Kwani kila mhubiri sana anaongea hii habari? Kila mhubiri kwenye hii sayari, hii sayari ya ngapi jamani, mnikumbushe. Si kila mhubiri anayehubiri katika hii sayari huwa anahubiri hii habari kwamba ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni wa wenye bidii. Hata unaweza ukawa na nguvu na ukishindwa kuzitumia, huu ufalme hauna. Chenye unacho ni hukumu ya milele. Utachomwa na raha zako zote hizo ambazo si uko na starehe, anasa za dunia, umejikita kwa ibilisi, tamaa mbaya za dunia, umeishia huko, unaona unatanua, unapata raha, kumbe unajipalia moto wa makaa. Na kuhurumia. Badilika ndugu yangu, rafiki yangu, mzazi wangu, mdogo wangu, mwanangu, binti. Nakueleza ukweli. Take care. Take care. Yes. Attention. Anakuja. Kwani ni mbali? Si ni kesho tu. Mwana wa Adamu anakuja. Usifikiri ni mbali. Ukiwa mzembe ukacha kuwa na bidii katika kumpenda. Na neno la Mungu linasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Neno la Mungu linasema kwamba mkinipenda mtachunga kondoo zangu na kuzilisha.
Unanielewa vizuri? Neno la Mungu lina masharti, ndugu zangu. Msifikiri ni Freemason peke yake mwenye masharti. Na Mungu anayo ya kwake. Kazi kwenu. Sikiza nikwambie. Hiyo ni Mithali 8:17 ninakwambia, na wapenda wanipendao na hao wanitafutao kwa bidii watanipata. Tukienda katika kitabu cha Yohana kwenye sura ya 14 mstari wa 15. Yes. Panatuambia hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe nilikwisha liongea. Kumbe sasa hii nayo ni mashine. Unasikia vizuri? Bwana Mungu anahitaji kupendwa. Anaomba kupendwa jamani. Anayeomba sio mbaya. Hivi kwani neno la Mungu linasema kwamba ombeni nanyi mtapewa? Sasa kwa nini yeye akiomba tusimpe? Mungu anatuomba tumpende. Sasa kwa nini tusimpende? Mbona sisi tunapenda kumuomba? Haya. Mbona tunapenda kumuomba? Je, kama tukiwa tunamuomba akiwa anatunyima, tutafurahi? Tutafurahi? Kama sisi tukimwomba Mungu asipotupa hatufurahi. Kwa nini yeye akituomba tusipompa aache? Kwa nini asiache kufurahi? Kwa nini asiache kufurahi? Jamani, mfurahishe Mungu kama tunavyomuomba yeye na anatupa. Na yeye hivi anaomba tumpende. Mpendeni. Ukishampenda na yeye atawapenda, atatupenda. Jamani, tumpende. Mimi mapenzi ya Bwana nimekuwa nikiyaona kwa macho yangu. Mungu hunipa. Mimi napomwomba Mungu huwa ananipa. Lakini mimi najitahidi pia nimpende, kwa sababu najua nisipompenda kuna hatari ya yeye pia nikiwa namuomba mara nyingine atakuwa hanipi. Asante Mungu kwa kuwa unanipaga. Unanielewa vizuri? Jifunze kumpenda Mungu. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 10 tunapata maneno ambayo ni maneno pacha ya Yohana 14 na 15. Angalia nikwambie, hizi aya huwa naziita the twins verses, aya mapacha. Yohana 14 mstari wa 15 na Yohana 15 sura ya 10. Naomba mnisamehe. Sijalewa katika zote, ni kuchangamka tu. Sikiliza, Yohana 14 mstari wa 15 na Yohana 15 mstari wa 10 ni aya pacha. Ni aya ambazo kwanza zina partnership. Zina ushirikiano mkubwa sana wa karibu. Zinafanya kazi kama timu. Sikiliza nikwambie. Yohana 15 mstari wa 10 panasema hivi: mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Unanielewa vizuri? Ina maana iwapo Yohana 14 mstari wa 15 kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Unanielewa vizuri? Kamekaa kama vile kamtego. Sasa jawabu na faida ya kufanya hivyo unaenda kuikuta kwenye Yohana 15 mstari wa 10, kwamba sasa mkishazishika hizo amri zangu hizo, unanielewa vizuri, mtakaa katika pendo langu. Inamaanisha kwamba yani upendo wa Mungu kwetu utakuwa mwingi, yani ule unaoitwa lukuki. Unajua lukuki? Multiple, unnumbered, unnumbered, unnumberable, uncountable, I don't know. Mimi sio Mwingereza. I think it's unaccountable. Yani kutakuwa na upendo usiohesabika wa Mungu katika maisha yetu ikiwa tumezishika amri zake. Unanielewa vizuri? Usiue, usizini, usitamani cha mwenzako. Unanielewa vizuri? Na maelekezo mengine yote na kuyaepuka yale machukizo yote yale, the seven abomination against God. Yani ukatulia katika sheria ya Bwana na ukawa mwenye kupenda kusoma neno la Bwana. Unanielewa vizuri? Wewe utakaa katika pendo lake Yesu Kristo. Anasema kama yeye alivyozishika amri za baba yake. Inamaanisha yeye mwenyewe ni mfano bora kwetu, kwa sababu na yeye alizishika amri za Mungu Baba, kama yeye akiwa kama Mungu Mwana, kama yeye alikuwa mtiifu kwa baba yake, kwa nini sisi tusiwe watiifu kwake? Si ni Mungu wetu? Si ndiye aliyetufinyanga?
Yeye ndiye aliyetuumba. Unanielewa vizuri? Yesu Kristo Mungu wetu, Bwana aliyetuumba, tena Mwokozi wetu aliyetufia msalabani. Mungu kweli katika Mungu kweli, Roho kweli katika Roho kweli. Unanielewa vizuri? Nyie. Mungu ni mwema. Onjeni muone kwamba Bwana ni mwema. Haleluya. Ingia, ingia, ingia kwa Yesu Kristo, uwe mmoja wa kondoo. Haleluya. Kukaa katika pendo la Yesu Kristo. Hebu niambie, kama unakaa katika pendo la Yesu Kristo, unakosa nini sasa? Unakosa nini? Unageuka kuwa mtu aliyekamilika, mwenye kila kitu. Hakuna ambacho unakuwa umekosa. Iwe cha mwili, iwe cha roho, ila utakuwa umekosa yale maovu tu na yale machafu, ila yale mema yote na yale masafi yote unakuwa nayo tayari, kujumlisha uzima wa milele. Eternal life, my friend. Ndio maana mimi huwa nasema jamani, Yesu ni mtamu. Yesu ni mtamu kuliko wali maharage, kuliko wali samaki, kuliko chipsi mayai, kuliko nini, kuliko chocolate, kuliko everything my friend, kuliko sijui. Acha niwasamehe, nilichotaka kusema ni hatari kwenu. Unanielewa vizuri? Iko hivyo. Kwa hiyo ukitaka kumfaidi Mungu kama jinsi watu kama Ibrahimu alivyomfaidi Mungu mpaka akapewa ile zawadi ya kuwa baba wa mataifa yote, na akapewa ile baraka ya kuzaa kama mchanga wa bahari. Unaniona vizuri? Unatakiwa kuwa na desturi ya kumpenda Mungu, kwa maana Ibrahimu alitendewa yale kwa sababu ya kumpenda Mungu na kutembea katika sheria yake. Haleluya! Huyu Mungu, achana naye. Mungu ni mwema sana. Zaburi ya 145 inasema hivi: Bwana huwahifadhi wote wampendao na wote wasio haki wataangamia. Hebu fikiria. Fikiria sasa. Tunazidi kuona kwamba Mungu ukimpenda anakuhifadhi. Kwa hiyo anakulindia heshima yako, usalama wako, baraka zako, yani anasimama katika nafasi yako wewe. Lakini ukiwa haumpendi, baada yake anakuambia utaangamia. Sasa unapenda kuangamia? Kimbilia kwa Yesu, mpende Yesu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa mali yako yote, ili kusudi akuhifadhi. Akuhifadhi. Hili neno ni neno kubwa sana. Yani hili neno limebeba mengi, limebeba kila kitu. Atakuhifadhi. Yani wewe utakuwa salama, hakuna utakachopungukiwa. Lakini ukiwa hauko katika haki, yani haumpendi wala haumheshimu, unanielewa? Maana yake wewe utaangamia. Hata kama hawajamalizia, ni katika moto wa jehanamu. Oh, Mungu tuepushe tusije tukaishia huko. Paulo mtume akawaambia Warumi, ukienda kule katika sura ya 8 mstari wa 28, akawaambia hivi kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Umeona hiyo kitu? Ukimpenda Mungu, yani hiyo ni condition sasa. Hilo ni sharti. Manake halina nini? Mjadala. No discussion. Huwezi kupata mema ya Mungu kama humpendi Mungu. Vinginevyo kama una mafanikio ya aina yote ile hayatoki kwa Mungu. Kwa sababu hii ni kanuni ya Mungu kwamba mema ya Mungu huenda kwa wampendao.
Mungu hatendi mema kwa mtu asiyempenda. Never. Kwa hiyo kama una namna yote ile ya mafanikio ambayo tunaweza kuyashuhudia kwa macho yetu sisi, na ukiwa haumpendi Mungu, maana yake wewe lazima tukuwekee question mark, kiulizo. Hayo mafanikio yako yametoka wapi? Ni kuzimu, tusidanganyane. Mafanikio yote yale, yawe ya uchumi, yawe ya ndoa, yawe ya nini. Kwani si kuna mafanikio ya ndoa tunayaona, kumbe ni kwa sababu watu wamelishana madawa ya mapenzi. Mtu anakuwa na mume wake, mume wake wala hamwachi kamwe, anamvika, anamlisha, anampenda mpaka watu wanasema katika wanawake wanapendwa kwa kweli, Rehema ni wa kwanza. Kumbe Rehema mchawi, ameshamlisha mauchawi, mauchawi, mauchawi. Mwanaume yani akae tu anaona mke wangu, mke wangu, mke wangu. Hata hicho kirema chenyewe kama kina matabia mabaya, mume wake wala hayaoni. Duka linashamiri, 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 wateja wengi, wateja wengi. Watu wanasema wanampenda sana yule bwana, ana wateja sana, kila mtu anaenda kumuunga. Kumbe dukani kuna misukuri inaita wateja. Sasa mafanikio utasema imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama humpendi Mungu, ni live, ni live, ni live. Kama una namna yote ya mafanikio, vyovyote, kiuchumi, kisiasa, sijui kijiografia, kinini, vyovyote vile, kijamii, sijui yani hayo mafanikio yako si ya kweli, yana uongo fulani ndani yake. Ndiyo, tubu, kwa sababu hayo mafanikio kwanza hayana faida na wewe, yana mchango katika kukuangamiza, yanakupeleka tu jehanamu. Bora utubu, uwe na hata mali tu za kawaida, au hata usiwe na mali, uwe tu na maisha ya kawaida, lakini ukiwa katika hali ya kumpendeza Mungu, wewe ndio tajiri kuliko yule mtu ambaye anamiliki magari 1000 na magorofa milioni 1 ambayo yametoka kwa shetani. Mtu ambaye anaweza kujipatia kaugali kake akalala amekula, akapata mkate, akapata kachumvi na kasukari, hata kama anakula mara moja kwa masaa 24, lakini anakula vya halali ambavyo havimchukizi Mungu. Huyo ni tajiri mkubwa sana kuliko wewe ambaye unaitwa kwamba ni tajiri wa mkoa mzima au tajiri wa nchi nzima, lakini mali zako zote umezitoa kwa shetani. Wewe ni masikini, masikini mkubwa sana wewe. Stupid. You are very poor. I tell you, wewe ni masikini wa kwanza duniani. Mpende Mungu, Mungu akupende, ndipo utakuwa tajiri wewe. Wala huu sio utani, huu ni ukweli. Yeah, this is the fact. I must tell you. Lazima nikwambie, I must tell you. Yes, I must tell you. Yeah. Ni kwa faida yako. Badilika, tubu. Moto wa jehanamu ndio hivyo tena, magogo yanaendelea kupangwa kwa ajili yako. Unapenda? Utachomwa kama mshikaki. Pole. Kwa nini nafikiri hiyo siku kutakuwa na vya huruma? Mungu hatakuwa na huruma. Kwanza nikifanikiwa kwenda huko, kwa sababu ninatamani Mungu anisaidie kuja kwenda huko. Naona naweza nikamwomba Mungu anisaidie, anipe kibarua, mimi ndio niwe miongoni mwa watu wanakaa getini, nishike rungu kuangalia wanaotaka kuingia bila haki. Huwezi kupita. Mungu akinipa hiyo kazi. Mungu hapendi uhuni uhuni. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo wale wanaompenda tunaona katika Warumi sura 8 mstari wa 28 ya kwamba Mungu anawapa neema, anawapa mema. Na ndio hao wanaitwa kwamba walioitwa. Hebu na wewe leo uingie katika kundi la walioitwa. Unaitwa leo sasa. Njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo, njooni kwa Yesu, njoo na wewe. Njoo, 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 njoo. Come, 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 come to Jesus. Hallelujah. Come. Njoni, njoni kwa Yesu, njoo na wewe. Njoni kwa Yesu, karibuni kwa Yesu. Ni pazuri, ni patamu, Yesu ni mtamu kuliko nyama, kuliko samaki, kuliko dagaa, kuliko chokoleti, kuliko kila kitu unachokifikiria kwamba ndio kitamu kuliko vingine. Unanielewa vizuri? Njoo, njoo, njoo uonje utamu wa Yesu. Unasikia? Yakobo sura kwanza mstari wa 12 panatuambia hivi: heri mtu astahimili majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima wa Bwana aliyowahidia wampendao.
Heri asitahimilie majaribu, atapata uzima tele. Bwana aliyowaahidia wale wote wampendao. Haleluya! Taji ya uzima ipo kwa ajili ya wampendao. Mpende Mungu, ujiandae kupokea taji ya uzima wa milele. Unanielewa vizuri? Hii ndio miujiza ambayo tunatakiwa kuishi tukitafuta. Pokea taji ya uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sio pokea mapesa, pokea magari. Ya kupeleka wapi? Ya kupeleka wapi? Dakika yote ile unaondoka kwenye dunia, ya kupeleka wapi magari hayo? Hivyo vyuma vyuma vikusaidie ni hivyo vyuma vyuma vinang'aa leo, kesho kutwa vimejaa kutu. Wewe. Hey. Pokea taji ya uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpende Mungu, upokee taji ya uzima wa milele ambayo Bwana Mungu mwenyewe aliwaahidia wale wampendao. Hallelujah. Amen. Yes. Yeah. Stop wasting time. The time is at hand. Sikiliza, wakati umekaribia, acha kupoteza muda. Yuaja mwana wa Adamu. Naniona vizuri? Around the corner. Jesus coming. Yes. Wewe. Kwa hiyo jamani, kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu jamani, kumpenda Mungu. Mpende Mungu jamani, mpende Mungu. Mungu anapendeka. Anataka mkono kwa mkono. Nipe nikupe. Unanielewa vizuri? Mungu hakupi bila kumpa. It is exchange. Yaani kama ni bure alishagatoa. Sasa hivi kuna namna ambavyo yuko kama vile hatoitoi bure bure. Iwe baraka za hapa duniani hakupi bure. Iwe uzima wa milele hakupi bure. Iwe ulinzi hapa duniani hakupi bure. Kila kitu hakupi bure. Hata ulinzi hakupi bure. Bure kivipi? Bure kivipi? Kwa nini mnapenda vya bure? Shetani mwenyewe kuna vya bure anatoa. Saa nyingine sana kudanganya danganya, anakuseduce, anakushawishi, anakuragai uone kama vile ni bure, alafu kesho anakugeuka. Unakuja unaingia ndani ya vile vyama vya ajabu ajabu, vile vya kuzimu, eti hakuna, eti ni bure. Mwaka mmoja haujaisha unaambiwa leta mama yako. Unampeleka mama yako kwa shetani, unamtoa, unaua mama yako. Na ukijaribu kukataa, masharti yanakubana, unajikuta umelazimika kumtoa bila hata wewe kupenda. Oh, mimi wakati najiunga mlisema ni bure, leo mnanigeuka. Pumbavu zako, ulitegemeaje? Kuna vya bure hii dunia? Si ndio kama yale ya wasichana wasio na misimamo, anaenda anashawishiwa na vijana ili wafanye naye uhuni. No, kabla hawaja kwanza anapenda kula kula vya bure vya wavulana, anapenda kula kula vya bure, anakuwa mwepesi wa kupokea pokea vijizawadi zawadi hata asivyoelewa vina lengo gani. Kesho kutwa wakimtarget wanamwambia leo ni siku ya kulipa. Anajikuta ameenda kufanya hata uasherati ambao wasingeufanya. Si ndio kama hayo? Shetani yuko hivyo. Shetani anafanana na mtu ambaye anakupakupa vitu, wewe unaona kama ni bure, kumbe siku moja anahitaji kulipisha. Shetani yuko hivyo. Au hamjamjuaga shetani? Hivi Hivi nyie kashetani mnakasikiaga sikiaga tu eti? Yaani waangalie vizuri kwanza. Mnakasikiaga sikiaga tu, si ndio? Hamkajuagi? Chezaga na kashetani. Very strategic. Kana kuwaga na akili, sema tu zile akili zake kanazitumia vibaya, ni kapumbavu. Lakini kana akili kuliko wewe mwanadamu wewe. Hey! Shetani si ni nyoka? Si unajua nyoka, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba alikuwa na akili kuliko wanyama wote wa mwituni. Kwa na shetani ana akili kuliko viumbe vyote vya duniani. Mimi ninaamini kwamba baada ya Mungu, shetani ndiye ana akili baada ya Mungu. Yaani tuseme baada ya Mungu, sisi tutasema kwamba na baada ya Yesu, maana Yesu mwenyewe ndio Mungu. Baada ya Mungu ni mimi nina imani shetani ndio mwenye akili baada ya Mungu. Kwa hiyo usipokuwa macho na shetani, wewe lazima atakupoteza. Anatiriki, atakuja hata kwa njia ya kukuambia na kuhubiri Injili, atajenga na kanisa, utaenda kuabudu, unasema niko kanisani, kumbe umo ndani ya pango la wanyang'anyi, uko ndani ya jumba la shetani, unafikiri uko ndani ya kanisa. Bwana Yesu akuhurumie, Bwana Yesu atuhurumie sana. Usichezage. Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba mbinguni, tunapiga magoti mbele zako, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Utufundishe kukupenda. Utufundishe kukupenda Bwana, kama jinsi Ibrahimu alivyokupenda na akaishi katika kukuheshimu, na baadhi ya watumishi wako wa kale wakakupenda wakaishi katika kukuheshimu. Halafu wewe Mungu ukawajalia baraka tele, ukawalinda, ukawatunza, na wengine ukawapa zawadi nyingi mbalimbali za heshima na utukufu. Mtakatifu Baba wa mbinguni, nakusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, utujalie kama ulivyomjalia Ibrahimu na baadaye ukampatia baraka kuu za ajabu ambazo hajawahi kupata mtu mwingine chini ya jua. Mungu mtakatifu, ili kusudi tuwe na moyo wa kukupenda, ili nawe Baba uweze kutupenda, kwa maana ukitupenda wewe Mungu tutapata kila kitu, hakuna hata kitu kimoja tutakachokosa, hata tutakayokuomba yote Mungu utatupatia, kwa maana mtu akikupenda anapata kila kitu, kwa maana wewe huwatendea mema wote wakupendao, na wale wasio haki wewe utawaangamiza. Mungu mtakatifu, tusiingie katika kundi la kuangamia, katika jina la Yesu Kristo hai. Tunakuomba kwa ajili yetu sote mahali hapa na wale wote wanaotufuatilia huko mtandaoni, katika jina la Yesu Kristo aliye hai naomba nikiamini, amina. Mwende kwa amani, watoto wa Mungu. Kwa siku ya leo neno la Bwana limeishia mahali hapa. Maneno ambayo Mungu ameyapanda ndani yako leo ukayafanyie kazi, yatakujalia baraka za duniani hapa na yatakuwa ya chachu nzuri sana ya kukupeleka katika urithi wa uzima wa milele. Haleluya! Mbarikiwe sana na Mungu awe pamoja nanyi milele.